What's up, my beautiful people? My name is Max Maarifa, wananiita mtu mzima ovyo. Na kwa zile issues ambazo zimekuwa zikigonga headlines kwenye mitandao wiki hii, naongelea issue ya Truth Watchdog. Huyu jamaa unamfahamu?
Yeah, namfahamu kabisa, anaitwa
Sema kwamba mnatapeli wa Kenya sana.
Hapana, hapana. Hakuna kama kuna Mkenya yote mazee tumeweza kumtapeli mazee atokelezea aseme ukweli kama mimi Miti Simon mazee nimemtapeli. Umeona?
Unajua kinachomuuma labda nikisema kwa niaba ya Wakenya ni kwamba nyinyi mnatengeneza hela nyingi sana.
Yeah. Ehe. Okay, ni ukweli kwamba si watu wa forex trading ama FX pesa, si ndio? Tuna do. Do ukweli pesa zipo. Sawa, kwa forex kuna pesa.
So hiyo kitu inamuuma sana sana. Unajua vijana wadogo unapata age between 22 to 27, watu wanamiliki magari, watu wana
Yeah. Yeah. Si ndio hivyo sasa?
sana kazi ambayo nyinyi mnaifanya.
Yeah.
Mnafanyaga nini haswa?
Okay, upande wa forex pale hivyo, si ndio? Kama wewe ni mgeni pale hivyo, ukipata ule mtu kweli kabisa ambaye sio scammer. Kwa mfano CFX, sisi sio scammer, si ndio? So tunakuelimisha jinsi ya kutumia nini ya kufanya ya kutrade, sawa? Hiyo ni point ya kwanza. Ukishamaliza kufunza trading na ni bure. Hatulipishi kitu yoyote hata kidogo. Hakuna ada tunakuitisha hata kidogo. Umeona? So tukishakufundisha hivyo basi tunakupea platform. Ambie basi wewe na knowledge ambayo tumekupea na skills ambayo tumekupea fanyaje? Wewe trade.
So ndio ndiposa uweze kufanya hiyo mambo na trading.
Umeona? Yeah.
Unajua mi sielewi kitu kabisa.
Yeah, uelewi?
Nachoelewa tu ni kwamba mnakuwaga na hela sana.
Yeah, pesa zipo. Hiyo ni ukweli.
So mi nataka nielewe sana.
Yeah.
Hivi inahitaji masomo ya shule hivi au inahitaji nini haswa?
Okay, masomo ya shule, eh? Okay, masomo ya shule ya kidogo tu, sio sana. Yeah. Sababu pale kuna calculation. Umeona? Na inafaa uelewe kwamba kuna inflation pia kwa market, kuna vitu nyingi sana.
Oh, na inahitaji muda gani ndio nianze ku make me hela? Unajua mimi kama mimi naweza sana nianze ku make me mipesa hivi, unajua?
Ah, sasa okay. Actually kupata hiyo basic knowledge tunasema ni 2 weeks. Sawa.
2 weeks.
2 weeks uko na basic knowledge.
Oh, so mi nikiingia sasa hivi within 2 weeks hivi Januari hivi mi niko na mihela.
Yeah. Januari uko na mihela. Basi sasa hizo mihela tena jua kuna kupoteza.
Oh.
Hapo sasa ndio kuna issue.
Oh, so kuna kuwekeza na pia kuna kupoteza na kuna faida.
Umeona? Kuna kupoteza. Yeah, umeona? Pale ndipo kuna faida.
Hapo sasa wanangu ndo issue wake inatokea.
Hapo sasa ndio kuna issue. Unapata kuna yule maybe akona ameka dola zake pale, tupige hesabu maybe roughly $100, ndio? Na wekelea na ile uzito wa lot size kubwa kabisa. In case market iende against venye alikuwa ameplan, position alikuwa ameweka lot size kubwa, of course hiyo pesa itaenda. Hapo ndio kuna shida. Sasa hapo hivyo ndo mahali Watchdog aelewi, ashikanishi pale hivyo. So mimi naweza ambia Watchdog kwamba yeye akija kwangu mimi nitamfunza. Sawa, nimuelekeze vizuri na nimwambie bana FX pesa ama forex trading sio scam.
Nimesikia kwenye mitandao Young Sponsor anamchamba sana huyu jamaa.
Yeah.
Anasema kwamba Truth Watchdog amekuwa akimtoa sana mapovu. Amesema kwamba huyu jamaa umri wake umruhusu yeye kuwa na
Yeah. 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 Ana own hizo vitu zote. Hapana, hii ni wivu tu kutoka kwa Watchdog. Siwezi kudanganya, hiyo ni wivu.
So huyu tuseme ni mtu ambaye hawezi kutengeneza hela, so anawachamba wenye hela.
Yeah. Yeah. Si ndio hivyo sasa?
Ah, jamani.
Sababu sema aje, wewe unaweza pata vijana wa rika yako, si ndio? Wanaunda do. Nao mjue walienda wakasome wakapata hii knowledge vizuri, si ndio? Wewe umekataa tu kwenda pia pale mahali walienda, si ndio? Wakapata knowledge. Pia uende pale upate knowledge, pia uende uanze kufanyaje kuunda pesa venye hao wanaunda. So hiyo ndio shida yake. Yeye baada ya kuenda pale ata pia afunzwe, ajue jinsi ya kuunda pesa. That's story.
Oh, so kwa mtu ambaye labda angetaka kuingia kwenye hii kazi yenyu ya mihela mihela kila siku, anahitaji nini haswa?
Yeah. Okay, kitu anahitaji ni simu tu sana. Kitu ya kwanza man, kuwa tu na simu.
Simu.
Smartphone ama Android. Sawa.
Ah, mtaki simu ya kitochi.
Ah, tutaki tululu pale hivyo. Sawa. Simu kama huwezi simu basi uko na laptop ama CPU. Umeona?
Oh.
Hiyo itafanya kazi poa. Kitu ya pili, inafaa ukuwe na national ID. Sawa. National ID. Kama una national ID, passport pia iko sawa. Umeona?
Hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya tatu unahitaji email.
Ya tatu sasa.
Inafaa ukuwe na email, sio?
Email.
Email ni kitu muhimu sana. So hiyo lazima ukuwe nayo. And then kitu ya mwisho bana, phone numbers unajua lazima tu ukuwe nayo.
Phone number.
Phone number sababu
Registered phone number ama phone number pekee?
Registered phone number sababu do uki deposit pesa lazima tupite kwa simu, sawa? Unless uko na bank account, sawa? So uki withdraw tena inakuja kwa simu. Mara hiyo hiyo.
So hela zangu zina flow tu kwenye simu.
Na unajua hakuna transaction fee yenye unakatwa tu, umekatwa pesa fulani, hakuna. Umeona? No transaction fee. So
Unajua kwamba rais wetu William Samoei Ruto anaweza kuwa anaona hii video.
Hata akiona ni sawa tu, ni sawa, ni sawa.
Unajua ati hakuna transaction fee, na unajua serikali yetu inahitaji pesa sana.
Inahitaji pesa.
Alafu unasema tu waziwazi kwamba
hakuna transaction fee.
Acha mimi nikae kimya. Sina cha kusema.
Haya, basi.
Kitu kingine.
Kitu kingine bana, okay, after hizo vitu zote bana, wewe fika wapi? Fika class, training, si tukufundishe knowledge.
Wiki 2 umesema.
Wiki 2 tu. Wiki mbili tu.
Alafu mimi nitakuwa tu leo mnanisikia niko na KDJ, KDP, KDQ.
Una flex tu. Kesho uko na Sasa kitu kingine ni kwamba before hizo G KB what, KD what, unaweza ipea kama ni kama tu duka umefungua duka man. Ipee kama 3 weeks, 3 months hivi. Ndio uanze kuflex vizuri. Sababu utaflex leo na kesho kumbe market inaenda against wewe na kumbe kuna kitu man umelack.
Unahitaji savings kidogo kabla uanze kuvimba.
Yeah, so Yeah, ndio uanze kujitokelezea sasa, uanze kuglow pale, umeona vizuri. Sababu pia nitongaje wakati una deposit hiyo pesa, sijui ufungue position yako pale hivyo, uone venye inaenda, uone usome venye market inaenda. Sababu kwa forex by the way sio 3 hiyo 2 weeks peke yake imetosha. Kila siku unasoma forex.
Oh, kila siku kuna mchongo wake.
Kila siku.
Yaani kuna mbinu mbinu tu kila siku na gain experience.
Yeah, tofauti tofauti, umeona?
Oh.
Yeah, wakati unamaliza pia utakuja kurealize kumbe kuna kitu ndio signals. Inafaa nipate aje signals, ndio utapata sasa Kafuri FX anaingilia pale.
Oh, anakufundisha.
Anaingia pale na signal zake, umeona?
Oh.
Yeah, ukifika pale, oh, una realize kumbe kuna stop loss.
So wacha tuseme hivi, unajua mimi ni mtu wa kuongelea mihela mihela tu.
Ndio hivyo sasa.
Nikisikia tu pesa hivi mimi nachangamka. Yaani kama mwezi kama umekuwa kwa industry labda miaka 3 ama miaka 2. Ile siku ambayo labda siku ni mbaya kabisa, mwezi ni mbaya, chini kabisa mnatengeneza pesa ngapi hivi?
Okay. Sasa actually tunaenda na, unaweza enda na percentage, unaenda na ile amount yenye uko nayo equity. Uko na equity ni ile capital yenye uko nayo pale kwa account. Sawa, unapiga hesabu, niko na $100, si ndio? $100, unaweza sema hii $100 wacha ni risk $50. Sawa, piga percent ya $50, unaweza risk $50 na ufungue position ngapi? Umeona? So in case ienda against utapoteza $50, utabakisha $50, sawa? Sababu account yako ni $100. But in case iende venye market venye unafikiria, si ndio? Unaweza pata kwamba hiyo position ulifungua na kwa sababu unaekanga ni kuna pips pia. Umeona? Pips unasema wacha niende 100, iache iende 100 pips according to your ni lot size umeweka.
Ndugu mtazamaji, mimi sijui pips ni nini, naitikia tu, lakini mwisho siku si tunapata pata au tunataka kufika ile point ya hela.
Sawa, wacha nikwambie pips mazee. Pips ni kwamba kwa mfano umefungua position yako, wacha tuseme tuende na position ya gold, si ndio? Yeah. Kwa mfano umefungua position ya gold na iko 19, tuseme na 19 1900, sawa? Na in case ipande juu ifike maybe ifike 2000, sawa? Hiyo ni hesabu, hiyo ni 100 pips already, sawa? According to your lot size umeweka, kwa mfano umeweka lot size ya 1. Lot size ni ile uzito hiyo pesa yako inaweza hold. Umeweka uzito wa 1. Ndio ikifika hiyo 200,000, ndio? Unaweza kuwa umeunda hata inaweza kuwa imepita milioni 1. Sawa. According to your lot size, unaona lot size? Lot size ina matter sana. Unaweza unda hiyo milioni 1 ama upoteze pesa yako yote according to your lot size.
So hii kazi ninavyoisikizia sikizia ni kwamba haitaki tamaa.
Haitaki tamaa, haitaki haraka. Yaani patient man.
Inataka patience.
Patience, wewe tulia.
Inataka mtu ambaye ana discipline mwenyewe.
Exactly.
Mtu ambaye sio wa kutaka leo nijenge gorofa.
Ujenge nini pale hivyo, haya, umeona?
Eh? So unajua, watu wengi wamekuwa wakimsikiza sana Truth Watchdog akiweza akimchamba chamba huu kijana anajiita sponsor, young sponsor, na pia Kafuri.
Amewachamba wengi, amewachamba wengi basi.
Eh?
Maybe kuna tu mmoja mwenye hajachamba, anaitwa Simon Njoroge. Maybe niko vile maybe anafanya na FBS ama nyingine ile brokers wengine, but pia yeye ni hatari upande wa signals na upande wa kuunda pesa. Maybe hawajapatana, lakini Watchdog amechambua karibu kila mtu.
Unajua Watchdog anasema kwamba hizi pesa mnazipata tu virahisi virahisi hivi, virahisi virahisi.
Unaona? Yeah.
Ni kweli?
Sio virahisi. Kitu ya kwanza unafungua position but unaona kuna ile uko na tension bana. Hii itaenda aje? Umeona? Yaani ujue kitu ya kwanza bana, psychology. Actually forex trading inaenda na psychology man. Unaweza pata, unaweza fanya nini? Unaweza hata faint. Yeah.
Unahitaji madawa ya pressure pressure.
Unaweza faint. Kama uko strong bana una faint. Sababu unaweza imagine umedeposit zako 20,000 pale, unaona tu zikienda. Zikienda. Unaona tu umefungua position bana na inaenda against position umefungua.
So hii ukianza mambo na forex inabidi unakuwa kwanza unapimwa damu, unapimwa pressure, unapimwa kila kitu.
Inaenda ukiona. Uko sawa.
Alafu kama kuna tatizo tatizo hivi labda una sheki sheki kidogo, madawa pap.
Ndio hiyo. Lakini sasa
Unakuwa na madawa ready. Eh? Eh?
Ere sijasema uko hivyo lakini kuwa strong.
Inahitaji kwa pia uwe na bibi, maana kuna wakati mwingine unalemewa kabisa, inahitaji unanyweshwa dawa.
Yeah, uko
So eh?
kidogo kidogo hivyo nini na nini.
So kwa mtu ambaye hawafahamu kabisa nyinyi kina Forex Pesa, FX Pesa, kwa labda dakika 3 hivi unaweza ukajitambulisha na FX Pesa kivipi?
Yeah. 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 Okay, sawa. Nikijitambulisha kama mimi mwenyewe, si ndio? Mimi mwenyewe ni na provide signals. Na okay, naitwa Miti Simon, si ndio? Na provide mentorship, signals pia, opening accounts. Sawa, lakini sio managing account. Kuna tofauti ya kufungua account na managing account. So kama maybe umeshindwa kufungua account, mimi nitakusaidia na sihitaji kitu yoyote kutoka kwako. Sawa. Maybe naweza kuitisha tu maybe ID peke yake. Yeah. Na nikusaidie kufungua account ama nikuelimishe tu venye unafaa ufungue account. Umeona? Na nikudirect kwa the direct yani broker mwenye anakusaidia. Utapata ukituma ukideposit pesa yako inaenda immediately, ukiwithdraw tena inakuja with immediate effect.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi sikifahamu. Nyinyi kama our brokers wanafaidika kivipi?
Yeah. Okay, brokers wa, okay, sijaenda pale deep kabisa nijue brokers wenye anafaidika, lakini brokers pia we broker anafaidika kupitia kwetu. Umeona? Kupitia kwako ukifungua pale ukianza kutrade pia.
Kuna percentage wana kuna kamtonyo.
Yeah, kuna pia ka percentage. Yeah, sasa kuna ile inaitwanga spread. Unaona spread? Hapo ndo mali brokers wanafaidika kupitia spread. Unaweza pata kuna broker ameweka spread yake iko high sana. Umeona? Kumaanisha ukifungua tu position hivi usipokuwa keen, account yako ita blow. Na kuna ule ameweka spread yake iko chini, ya kuli sana, hakukati sana. Umeona? Unaweza fungua position, unaweza kuwa hata na $1 kwa account, ufungue position. Na kuna yule unaweza kuwa na $1 kwa account, hauwezi fungua position, itakwambia pesa ni kidogo, ongezea pesa. So hapo hivyo ndo watu ndio mali au brokers wanakulia. Umeona?
Oh.
Yeah, ni hapo hivyo.
Okay.
Yeah, umenipata pale.
Hebu angalia kamera kwanza.
Ehe, nimeiona.
Alafu mwambie Truth Watchdog kitu.
Yeah. So Watchdog mazee, mimi nakujua.